Kinara wa ODM Raila Odinga ameitaka mahakama kuharakisha kesi zilizowasilishwa mbele yake kupiga breki mchakato wa BBI. Odinga alikuwa akizungumza wakati wa mkutano wa viongozi wa Jubilee na ODM kutoka kaunti ya Nairobi. Haya yanajiri huku mswada wa BBI ukiwasilishwa kwenye kaunti zaidi humu nchini. Chemutai Goin anaarifu zaidi.
Kinara ODM Raila Odinga aliendeleza mazungumzo yake na kupigia debe BBI, akisimamia kuwa ndio suluhu kwa mengi yanayowazonga Wakenya. Katika kikao na wenyekiti wa chama cha ODM na Jubilee kutoka maeneo bunge yote 17 ya kaunti ya Nairobi, ambapo walihamasishwa kuhusu yaliyomo kwenye BBI ili nao waweze kuwaelimisha wananchi kuhusu mapendekezo yake, Odinga aliwataka kuhakikisha BBI inapata umaarufu.
Tuko na dhahabu au almasi, na mtu anataka kuuza kama mavi. Manake hawaelewi, hawana haja na maslahi ya Wakenya kwa jumla.
Wale wa UDA wakifanya mkutano nao tunaachana na wao, tukifanya yetu wasirushe mawe.
Usipeane mwanya kwa hii wheelbarrow iweze kutu divide katika mitaa yetu ya ile ambayo tunawakilisha.
Na baadaye katika hotuba kwa waandishi wa habari, Odinga alitaka mahakama kuharakisha shughuli ya kusikiza kesi zilizowasilishwa kupinga BBI, akiongezea kuwa wanaimani mahakama itatoa uamuzi wa haki.
The courts also live in Kenya. They're not living in heaven. They understand the urgency of the matter. So we know that their courts are going to be reasonable and will deal with this matter in terms of the importance that it deserves.
Huku mahakama ikiwa imetenga tarehe 17, 18 na 19 mwezi ujao kusikiza kesi 7 zilizowasilishwa kupinga ripoti ya BBI, Odinga alitaka mabunge ya kaunti kutotishika na kuendelea na shughuli yao, kwani kaunti 24 zinahitajika kupitisha mswada huo ili kuwapa Wakenya fursa kutoa maoni yao kupitia kura ya maamuzi.
Kaunti yetu ya Nairobi ambayo tumehakikishiwa watapitisha wiki ijayo Alhamisi. Nataka kusema kwamba hizo kaunti zingine zote zipitishe, tuende referendum.
It is going on very well because counties are being careful to ensure that there is public participation.
Tayari mabunge ya kaunti za Siaya na Kisumu yamepitisha mswada huu. Hii leo mswada huo uliwasilishwa katika mabunge ya Lamu na Kajiado.
Kama Kajiado County Assembly, tumeanza mipango yote na mikakati na tutafuata sheria zote ambazo zinafaa.
Na katika kaunti ya Kirinyaga, Gavana Anne Waiguru alieleza imani yake kuwa bunge la kaunti ya Kirinyaga litapitisha mswada huo, huku akiisifia BBI.
In Kirinyaga, we will receive an increment in our equitable share allocation from the current 4 billion to 8 billion shilling.
Katika majuma yajayo, kaunti zaidi zinatarajiwa kujadili na kutoa uamuzi wake kuhusu mswada huo, huku macho pia yakiangaziwa mahakama.
Nairobi ni BBI.
Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.